Aliho Magufuli tulinchagula. Nani tumwine imakuise Kiswaga tulinchagula. Abize ntemi.
Haya mengine uongo uongo. Mtu anakuja hapa anasimama anasema hamna viongozi, mna mawe, anatukana watu. Kweli mna mawe? Hili ni jiwe? Huyu si binadamu. Akishatoka hapa atawatukana tena na nyie zaidi alivyowatukana hapa juzi kwamba nyie ni mawe. Anasema uongo, anasema kiwanja cha Chato ni kiwanja cha kimataifa. Mliwahi kuona ndege ya kimataifa pale Emirates? Mliwahi kuona KLM inashuka pale Chato? Huyu si muongo? CCM oye! Salamu zake. Ushindi wetu wa rais mpaka sasa tathmini yetu ni 90%. Tutawaachia mbili wasione aibu. CCM oye! Asili yetu ya Chama cha Mapinduzi, toka chama kimeundwa toka kwenye tano, chama hiki hakijawahi kushindwa. Hiki chama ni cha ushindi, hiki chama sio cha ubabaishaji, chama chenye miko. Ndio maana sisi tunakuja na ilani, ilani inayoangalia matatizo ya watu. Maono ya ilani hayo yametoka kwenu nyinyi, ndio mlitoa mawazo ya ilani hiyo. Hawa viongozi tunaowaletea Chama cha Mapinduzi ni kwa ajili ya kwenda kutekeleza hiyo ilani, ili kusudi Chama cha Mapinduzi kiendelee kushika dola zaidi na zaidi. Nani kama CCM? Nani? Kiswaga na Bunyanya lazima ulete maendeleo, na nyinyi mnashuhudia mambo mengi yanakwenda. Tumeahidi kama Chama cha Mapinduzi, viongozi wetu wametekeleza, na sasa tunasonga mbele. Wanaokuja hawana ilani. CCM oye! Sisi tuna mwelekeo wa nini wananchi wetu wanataka. Leo hii tumepewa heshima, heshima kubwa ndani ya taifa hili. Watu wana uhuru wa kufanya mambo yao. Machinga wanatembea sehemu yoyote, hakuna tena ubuguzi wa polisi wala mgambo kama kipindi kile. Uongo kweli? Hayo mwasema nyinyi, sio mimi. Niseme nisiseme? Kiongozi wa wanyonge naye ni Magufuli, naye ni Kiswaga, naye ni Bunyanya. Bunyanya oye! Namalizia, niseme niseme? Tarehe 28, tarehe 28, kata hii ya Bujora, twendeni tukamchague Bunyanya. Twendeni tukamchague Bunyanya. Unaweka kwa Bunyanya, sawa? Unaweka kwa Kiswaga, alafu unaweka kwa nani? CCM oye! Mafiga mangapi hayo? Hey, nyosha mkono wale watakaompa Magufuli kura. Nyosha mkono. Wangapi watampa Magufuli kura, Kiswaga na Bunyanya? CCM oye! Ndugu meza kuu, mwenyekiti.
Nataka tueleze mafanikio ya Wanabujora peke yake leo kwa sababu ya afya muda. Kazi ya tatu ambayo mmetupa na ambayo tumeianza na ambayo tunataka mkitupa miaka 5 tuimalizie Bunyanya, Kiswaga pamoja na Magufuli. Kata hii ya Bujora na kata ya Kisesa ina matatizo makubwa ya maji. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Tuwasiliane mlio na matatizo ya maji, mikono juu. Uwezo wetu wa kukabili mambo, uwezo wa Mheshimiwa Rais wa kukabili mambo mazito mazito yaliyokuwa yameshindikana. Na mimi namuita Dr. John Pombe Magufuli kwamba ni rais wa mambo yaliyokuwa yameshindikana. Mwambie jirani yako, rais wa mambo yaliyokuwa yameshindikana. CCM oye! Reli ya umeme ilikuwa imeshindikana, kweli si kweli? Meli kubwa zinazojengwa zilikuwa zimeshindikana, kweli si kweli? Ndege 11 zilikuwa zimeshindikana, kweli si kweli? Daraja la Bushishi lilikuwa limeshindikana, kweli si kweli? Mabarabara na miradi ya maji ambayo hata Magu mjini maji yalikuwa yameshindikana, kweli si kweli? Huyo ni Rais Dr. John Pombe Magufuli, ni rais wa mambo yaliyoshindikana. Lakini wakija kwenu wanasema ndege zina faida gani? Naomba nieleze kidogo. Ndege kwanza, niwaulize wananchi, hivi familia ikiwa haina baskeli ikanunua baskeli sio heshima? Hivi familia ikiwa haina gari ikanunua gari, hiyo sio heshima? Nchi ilikuwa haina ndege, zimenunuliwa ndege 11, hiyo sio heshima kwa nchi? Wanaosema hazina faida, ndege hizi zikibeba abiria wa ndani, kwanza zinarahisisha usafirishaji wa ndani kwa haraka zaidi, ili mtu anayekwenda kufanya biashara na mambo mengine aweze kufanya kwa wakati. Huo sio uchumi? Lakini ndege hizi zikibeba watalii kutoka Bombay, kutoka China, kutoka Marekani, kutoka Japan, kutoka nchi zote za nje, zikileta Tanzania kwa ajili ya mbuga za wanyama na vivutio, humo ndipo tunapopata fedha za kusomesha watoto wetu bure, elimu bure. CCM oye! Zikibeba abiria, zikibeba watalii, huko ndiko tunapopata fedha za kujenga miradi ya maji. Je, ndege hazina faida? CCM oye! La pili, inapojengwa standard gauge, tena sisi watu wa Bujora, watu wa Kisesa, watu wa Kanyama, watu wa Bukelebe tunayo faida. Reli inajengwa kuanzia Mwanza kwenda Isaka, bandari kavu itakuwa Fela. Wajenzi wote watalala hapa, wajenzi wote watakuja kunywa bia hapa, wajenzi wote watakuja kula chakula hapa. Changamkieni tenda, na huo ndio uchumi. Na baada ya kukamilika reli, utasafiri kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam ndani ya masaa 7. Huo sio uchumi? Kama unakwenda kumsalimia ndugu yako kule Muhimbili, kama unafuata simenti unabeba, maana yake kwamba utakwenda Dar es Salaam, unarudi Kisesa, unalala huko. Ndio ukuaji wa uchumi. Nchi zilizoendelea, usafiri na usafirishaji, wanatumia reli, wanatumia maji kwa maana ya meli, wanatumia ndege. Ndizo nchi zilizoendelea, ndiko Magufuli anakopeleka. Tumepata rais wa mfano Afrika, tumepata rais wa mfano Afrika kwa sababu anayoyasema ndivyo yanavyotendeka. Hakuna kiongozi yeyote duniani ambaye mimi nimemsikia akisema yeye ni sadaka ya wananchi wake. Nimeshuhudia kwa Magufuli pekee. Wangapi wameshuhudia Magufuli akisema yeye ni sadaka ya Tanzania? Mikono juu na Mungu aone. Wangapi wamesikia? CCM oye! Sijawahi kusikia. Ukiona rais wa nchi Lazima ujifikirie vizuri. Rais aliye tayari kwa lolote kuwafia Watanzania naye ni Dr. John Pombe Magufuli. Magufuli oye! Unajua tunaweza kuwa tunaelezwa lugha tu rahisi, lugha tu rahisi, kwamba haya yote yangeweza kufanyika. Mbona miaka yote haijafanyika? Miaka 50 haijafanyika. Wazee nawaona hapo, wazee nawaona hapo. Hebu gusana mabega, mbona miaka 50 haijafanyika? Hayo ndio maneno. Piga makofi kwa Mungu wetu. Ndio maana tunakuja kumwombea tena kura Dr. John Pombe Magufuli ili tumpe ili kazi nzuri ambayo yeye ni mcha Mungu, atuongoze katika kweli na haki. Namleta kwenu Mnyanya. Mnyanya naomba uje. Mnyanya naomba uje. Chombo cha kuwasemea wananchi kule bungeni na kwa rais. Kazi ya mheshimiwa diwani ni kazi ya kuwasemea wananchi kwenye halmashauri. Tulipokuwa ninatafuta nikapata chuo cha mipango, nilipoleta wazo kwenye halmashauri, madiwani hawa wawili wakaongezeka na madiwani wa Sanjo, wakasema mbunge, tupeleke hapo Kisesa chuo cha mipango. Hakipo, kipo. CCM oye!
Ifikapo tarehe 28 lazima tutende kweli. Najua ziko shida mbalimbali. Mheshimiwa Mbunge, siku utakapoapishwa ukumbuke Kanyama, kuna sekondari ya Kanyama, lakini pia ukumbuke kuna mradi wa maji unahitajika, lazima uende kwenye kitongoji cha Bukelebe. Mheshimiwa Mbunge, ninakuomba sana, chonde chonde, utakapoapishwa uanze kuwaza kama jinsi ulivyoliwaza kata ya Bujora. Mheshimiwa Mbunge, naomba kwa wana Bujora, najua na mapenzi mema makubwa sana, umetoa mambo mengi sana, umeshauri michango mingi sana. Kanyama ilikuwa ni eneo lenye migogoro mikubwa ya ardhi, lakini kwa ushauri wake mkubwa umefanya mambo makubwa sana ukishirikiana na mimi. Leo kijiji cha Kanyama hakina migogoro ya ardhi hata siku moja. Uongo si kweli? Naomba tarehe 28 tumkumbuke Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Mbunge ni jembe. Na mimi pia ninawaomba sana wana wa Kanyama, mnanijua, mnanikumbuka, ni mtoto mwaminifu kwenu, ni mtoto mwadilifu kwenu. Mheshimiwa Mbunge, umeeleza, ulileta hela milioni 60 za kwanza ulizitoa kwa Mheshimiwa Magufuli akakupasia, ukanipasia mimi nikaweka kwa Mheshimiwa Mbunge. Umeleta milioni 25 Mheshimiwa Mbunge, Magufuli amekupasia, ukapasi kwangu Mheshimiwa Mbunge, zikatulia, zikafanya kazi yake Mheshimiwa Mbunge. Lakini pia Mheshimiwa Mbunge, kuna milioni 360 za mradi wa barabara umetoka kwa Mheshimiwa Rais, ukazipokea, ukapasi kwangu na mimi nikaziweka. Mheshimiwa Mbunge, nikuachie, hakuna mtu hata mmoja uliweza kutafuta shilingi moja Mheshimiwa Mbunge. Nakuaminia sana Mheshimiwa Mbunge. Sitakuwa na mengi sana, naomba kula tarehe 28 tupige kura ya ndio kwa Mheshimiwa Mbunge Kiswaga, kwa Mheshimiwa Magufuli, kwa Mheshimiwa Mdogo Kabadi, najua ni jembe langu. Nawaomba sana wana wa Kanyama muweze kutuamini, tuweze kuona tunayafanya yale yaliyosalia. Nashukuru sana Mheshimiwa Mbunge kwa hayo machache. Karibuni sana Bujora, naomba kura za ndio. Piga mikono juu.
Nyakitano bagosha gatutumanile ng'ana. Tanzania iswe bagosha ng'ana twezengile. Abamageuzi bagosha gahumula gisele. Abamageuzi bagosha gahumula gisele. Eikuru yangwa Magufuli gahumula gisele. Tanzania ya CCM katozuni jengana. John Pombe Magufuli nzogodo sigampeje. Oraisi wiswe nkoi nzogodo sigampeje. Omakamu wetu Samia nzogodo sigampeje. Waziri Mkuu Majaliwa nzogodo sigampeje. Mwana Mangula hababa nzogodo shigampeje. Nzugwina Kitabashiru wape doshigampeje. Shigambe. Pole pole henkoyi nzogwi doshigampeje. Shigambe. Dokita Sheni henkoyi ganzogo doshigampeje. Shigambe. Heli James Nyanda nzogo doshigampeje. Shigambe. Anthony Mtaka hangosha nzogo doshigampeje. Shigambe. Paulo mwana Makonda nzogo doshigampeje. Shigambe. Obebe Doto Biteko nzogo doshigampeje. Shigambe. Omwana Chenge koyi nzogo doshigampeje. Shigambe. Kabokaga nobe Msukuma nzogo doshigampeje. Shigambe. Ojambo no mwana Nyongo nzogo doshigampeje. Shigambe. Jalu na Luhaga Mpina nzogo doshigampeje. Shigambe. Angelina mwana Mabula nzogo doshigampeje. Shigambe. Ashatu na Esther Midimu nzogo doshigampeje. Shigambe. Kalemani Dokita Chageni nzogo doshigampe.
Shigambe.